For the policies and the acts, as I've already said, if the Senate wants copies of the same, we shall avail.
Kwingineko, serikali kupitia idara ya kiusalama na ujasusi zimetakiwa kuchukulia hatua za kisheria wanaharakati wanaotumia matamshi ya chuki na uchochezi. Viongozi wa kundi la Wananchi Movement wanasema kwamba baadhi ya wanaharakati wanatumia vibaya kueneza chuki, wakitumia mfano wa hivi majuzi katika eneo la Lamu ambapo baadhi walionekana kuchochea chuki na kutenganisha wakazi wa pwani hususan kaunti ya Lamu. Wanamtaka Rais William Ruto kufanya kwa matendo kukabiliana na wale wanaoeneza kuhubiri ukabila nchini.
It is our position as Mwananchi movement that all Kenyans have the right to live anywhere within the boundaries of our republic. This is guaranteed by our constitution, that you have a right to live anywhere in our country.
Kuna mtu anaitwa Khelef ambaye ameongea maneno ambaye inaweza leta shida kwa nchi yetu. Sisi tuko na huzuni kwa sababu wakati tunaachilia watu waongee mambo ya ukabila kila mahali, itatuletea shida na tutarudi mahali tulikuwa hapo zamani.
We are calling upon, again, all the relevant authorities to deal with the one Khelef Khalifa, who is supposed to be behind the bars at this particular moment, as we are here.
We ask all the government institutions, that is the DCI, the National Cohesion Commission, and including Parliament, to ensure action is taken against Khelef for that statement.
We are saying the constitution is very clear. Anybody can buy, can own property in this country. Indeed, it's like a joke. The people who own properties in Kenya, who buy in Kenya, are from Europe, they are from Asia.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kuhusu